Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia viongozi wa makanisa kuwa serikali yake itaheshimu uhuru wa kuhubiri. Hata hivyo, amekariri kuwa ni sharti makasisi pamoja na maaskofu wale ambao ni matapeli waondolewe katika jamii. Rais ameyasema hayo mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi ambako mwenyeji wake gavana wa Kilifi Amason Kingi amewataka wanasiasa kutofautisha hafla za Uhuru Kenyatta kama rais na kama kiongozi ili kuchipuka kwa cheche za siasa. Mwanahabari John Juma na ripoti kamili.
Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta iliendelea katika pwani ya Kenya leo akiungana na waumini wa kanisa la ACK Malindi katika shule ya upili Barani. Ujumbe mkuu hapa ukiwa ni kutuliza tetesi za viongozi wa makanisa dhidi ya jaribio la serikali kubuni sheria inayolenga kudhibiti makanisa.
So we can do self-regulation as churches, provided we sit down and create and show you how we do it. And where we cannot, then you can put your input as government.
Nataka kuungana naye ya kwamba the best regulation is self-regulation.
Licha ya kumwamuru mwanasheria mkuu serikalini kushughulikia utata huo, rais ameendelea kukariri kuwa wapo viongozi wa makanisa ambao ni matapeli wanaowadhulumu waumini na ni sharti waondolewe kwenye nyadhifa hizo. Jambo ambalo Jaji Mkuu Willy Mutunga aliliibulia swali katika hafla ya kumpa kongole mwanaharakati mkongwe Sheikh Munir Mazrui.
As giving tithe or offerings by believers supposed to deliver salvation or treatment or a pathway to heaven? If that happens, is there a crime that is committed?
Wakora lazima tung'oe, na hiyo lazima tukubaliane, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu wajitajirishe bure kwa jasho la mwananchi.
Rais Kenyatta akitarajiwa kuzindua mradi wa maji Baricho hapo kesho na baadaye kufanya mkutano wa hadhara mjini Malindi. Gavana Amason Kingi hakuchelea kuwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kutumia jukwaa la rais visivyo.
Tunapenda kuja katika vikao vyako, lakini yale yanayosemwa pale unashangaa nikizungumza, manake niko mrengoni, nizungumze ama niondoke? So we should differentiate between state function and party functions.
Wiki mbili zilizopita, jukwaa la rais limekumbwa na vimbwangwa vya kisiasa hasa baina ya seneta wa Nairobi Mike Sonko na gavana wa Mombasa Hassan Joho.
Unapokuja Kilifi kama rais wetu, nitatembea na wewe guu kwa guu kama rais wangu. Hilo nakuhakikishia. Ukija Kilifi kama kiongozi wa chama cha Jubilee, nitakwambia karibu, halafu utaenda kule kando.
Bayana ya iwapo mkutano wa hadhara mjini Malindi utalenga kupigia debe mgombea kiti cha Malindi kupitia Jubilee kwenye uchaguzi mdogo unaotarajiwa au utakuwa mkutano wa taifa itabainika mkutanoni. John Juma, KTN Leo, Mombasa.